Nilipanda gari kuelekea Dar es Salaam, lakini gari ilikuwa inatokea Mbeya. Wakati gari kabla ajali haijatokea mbele yetu kulikuwa na gari imeharibika, makaa mawe. Sasa dereva alikuwa anashuka kwenye mteremko mkali, akawa anarudi hivi. Anarudi kidogo tu, anakutana tena na gari ya tenki ya mafuta inapandisha. Ile tenki ya mafuta ikapita ikachanja kwenye machaka ili sisi tupite katikati. Dereva naye hakufanya ile kitu kwa kwetu sisi. Akaifuata gari, nashangaa wengine wamekufa ndani ya gari watano nasikia. Wengine wakawa wanalia tu mtoto wangu, mimi najikuta niko chini kunyanyuka siwezi, damu nyingi sana zilitoka kama unavyoona.
Ajali iliyotokea Iyovi ya basi aina ya Coaster ambayo lilikuwa linatoka Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Tumepokea watu 25, kati ya hao majeruhi walikuwa 20 na waliofariki walikuwa ni watano ambao walifariki eneo la tukio. Katika watu waliofariki tumepata watu wawili ambao walikuwa ni wanawake na watu watatu ambao ni wanaume, wote wa umri wa katikati ambao umri wao kabisa haujaweza kufahamika na majina yao pia hayajafahamika. Lakini pia tumepata majeruhi hao 20, kati ya hao majeruhi 20, majeruhi 9 tumewahudumia kama wagonjwa wa nje na wameweza kuruhusiwa. Lakini pia kuna majeruhi 11 ambao wao wamelazwa. Katika hao 11, mmoja tumempa rufaa kuelekea hospitali ya mkoa kutokana na changamoto ya kifua. Lakini majeruhi 10 tuko nao katika hospitali yetu, ambao miongoni mwao 9 wakiwa wamepata ni wanaume ambao wamevunjika, wengine mikono, wengine miguu, na mmoja ni mama ambaye yeye amepata tu michubuko kidogo kwenye kichwa, lakini anaendelea vizuri.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa gari namba T 938 DVQ aina ya Coaster ambayo limehusika kwenye ajali iliyosababisha vifo vya watu watano na majeruhi 10. Ajali hiyo imetokea leo mapema asubuhi baada ya magari mawili kugongana na kusababisha vifo hivyo pamoja na majeruhi na uharibifu wa magari katika eneo ambalo linajulikana kama Iyovi mpakani mwa kijiji cha Igalala, wilaya ya kipolisi Ruhembe, barabara kuu ya Morogoro Iringa. Katika ajali hiyo gari namba T 938 DVQ Toyota Coaster, dereva ambaye hajafahamika akiwa anajaribu kupita kwenye kona, lori lililokuwa mbele yake, wote wakiwa kwenye uelekeo mmoja, aligongana na lori tanki ya mafuta iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Iringa lenye namba T 693 DMF, ilikuwa na traka lake namba T 586 CKKR. Huyu dereva anaitwa Shabani Hassani Kipusa, yeye ana miaka 47, ni mkazi wa Kimara. Na kutokana na ajali hiyo basi wamesababisha vifo vya watu watano na ambao ni wanaume watatu na wanawake wawili. Majina ya marehemu mpaka sasa bado hatujaweza kuyatambua, tunaendelea kufuatilia kusudi tuweze kuweza kuwabaini.